Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Vita ya maneno inaendelea kwenye mitandao ya kijamii kati ya mwanadada Mange Kimambi pamoja na Zari the Boss Lady, na kila mmoja akijaribu kumrushia maneno mwenzie. Nakumbuka ilikuwa almost kama wiki kadhaa zilizopita tuliona lile dongo ambalo alitupia Zari kwenye kurasa yake ya Instagram akiponda kwamba Mange Kimambi amekomaa sana, lakini pia jinsi ambavyo anaonekana, yani anaonekana kama mzee, yani amezeeka sana. Ilikuwa ni baadhi ya maneno ambayo alikuwa anasomeka kwenye posti yake ambayo aliposti wiki kadhaa ambazo zimepita. Na kama utakumbuka vizuri, Jumamosi ilikuwa ni kumbukumbu ya siku ya kuzaliwa ya Zarina Hassan almaarufu kama Zari the Boss Lady, ambao aliamua kuisherekea akiwa London, Uingereza, na ziliibuka stori nyingi sana kwamba bidada pia aliweza kuzuiliwa kwenye uwanja wa ndege kwa muda mrefu sana kwa sababu tu ya kughushi umri. Wengine wakisema kwamba kwenye cheti chake cha kuzaliwa ilikuwa imeandikwa umri mwingine, lakini pia kwenye passport ambayo alikuwa anaitumia pia kuna umri mwingine. So ni moja ya vitu ambavyo vilisababisha kuweza kuzuiwa kwa muda kwenye uwanja wa ndege pale Uingereza. So ni moja ya vitu ambavyo vilitrend sana, na niliona pia kupitia Instagram ya Mange Kimambi pia akijaribu kurusha madongo kuhusu umri wa mwanamama Zarina Hassan, Zari the Boss Lady, mama wa watoto watano, watoto watatu wa Ivan Semwanga na watoto wawili wa Diamond Platnumz, msanii wa Bongo Flava kutoka hapa nyumbani Tanzania. Umri wa Zarina Hassan, that is the Boss Lady, umekuwa tena mjadala kwenye mtandao wa kijamii baada ya kudaiwa kudanganya umri wake hivi karibuni. Weekend iliyopita ilikuwa kumbukumbu ya kuzaliwa ya Zari na sherehe yake alienda kuifanyia nchini Uingereza, London, lakini inasemekana aliwekwa kwenye mahojiano kwa masaa kadhaa, kisa kikitajwa kuwa ni umri. Inadaiwa kuwa umri wa Zari uliopo kwenye cheti cha kuzaliwa na uliopo kwenye passport ya kusafiria ni tofauti, ambapo Zari amedai ana miaka 38, ikimaanisha amezaliwa mwaka 1980, lakini kuna taarifa zinadai amezaliwa mwaka 1978 na nyingine mwaka 1975. Mange Kimambi kupitia ukurasa wake wa Instagram ameandika kuwa kitendo cha Zari kudanganyia umri kumemletea matatizo, kwani kuna uwezekano wa kuzuiliwa kuingia Uingereza kwa miaka 3. Umri wa Zari imekuwa ikileta utata kwa muda mrefu, huku baadhi ya watu wakidai Zari hana miaka 38 kama ambavyo anadai, na ni jambo ambalo ameshawahi kulikataa siku za nyuma, na ana miaka 40 na si 38 kama ambavyo watu wanafahamu na watu kama ambavyo wanaelewa pia. So ni moja ya vitu ambavyo vimeleta story sana kwenye mitandao ya kijamii, na kila mmoja akiwa na mtazamo wake kwamba Zari amedanganya, wengine wakisema Zari yuko sawa kwenye kile ambacho amekisema, wengine wakisema kwamba umri is just a number. So wafikiri kama ni story kubwa sana kwa watu ambao wanaosema umri wa bidada kuitwa Zari, ila hali ana pesa, anajituma na bado anaonekana kijana mdogo sana ukilinganisha na watu wengine ambao wao wana umri mdogo, lakini sura zao zinaonekana kama ni watu ambao umri umeenda kwa muda mrefu sana. Mange Kimambi yeye kwenye Instagram yake aliweka picha ambayo inaonyesha mwaka 1980 na akasema, "I swear this particular year will send someone to jail one day. Now official banned from the UKs. Kuangalia Insta story zangu nenda kwa bio yangu then bonyeza profile picture yangu. The detain age fakers." Hivyo ndo ambavyo aliandika Mange Kimambi kupitia kurasa yake ya Instagram akionyesha kwamba mwaka huu 1980 ipo siku utaenda kumtokea mtu puani na atazuiliwa kuweza kuingia Uingereza. Hicho ndo ambacho aliandika Mange Kimambi kupitia kurasa yake ya Instagram, na ni moja ya vitu ambavyo vilileta pia story kwenye mitandao ya kijamii. Nimeona comments nyingi sana za watu wakicomment kuhusu hicho ambacho kimetokea. Nimeona comment ya Zari the Boss Lady, huyu ni mtu ambaye anatumia jina kama la Zari. Amesema Halima ndo anajua umri wa Zari tu, wengine tulizeni, tulizeni, akaweka neno kali sana. Huyu ni anajiita Zari the Boss Lady. Lakini Motini Official amesema 78 na 80 si ni yale yale tu, yani kama Abdalla kumuita Dula. Lakini Omodolo amesema kweli huyu ni mtu mzima wa 1975 asikatae. Lakini Miss Gati Official amesema kama unahitaji mtu wa kuchati naye online usiku huu, basi unabidi uchati na mtu mwenye umri wa miaka 40. Hivyo ndo ambavyo ameandika Miss Gati. Lakini naona comments pia ya Rose John amesema hata akiwa na miaka 100 hiyo ni baraka tosha kutoka kwa Mungu wake na sio nyie, haiwahusu, pambaneni na hali zenu. Mwajabu Abubakar amesema yani watu wa ajabu sana wanaomjaji Zari na miaka mingi inahusu, mbona bado anaonekana umri wake bado mdogo? Semeni kabisa na miaka 100 ili mjiridhishe. Mwenzenu anatafuta pesa, nyie umbea tu, lo, mmekosa kazi ya kufanya, kumbukeni hapa kazi tu. Lakini anaitwa Rachel Sufiani amesema kwa mtazamo wangu mwanamke akiwa na umri mkubwa alafu muonekano wake ukawa kama wale wenye umri mdogo tena labda Okay, baada ya comment ya Rachel Sufiani nimeiona comment ya Miss Gati Official amesema age is just a number, iwe 78 au 75 yote ni miaka. Lakini Lilian Mosha amesema hata ukiwa na miaka 60 haikupunguzii kitu na wala haikuongezei kitu, hilo ni juu yake mwenyewe kwani huyo anayehitaji kufahamu umri wake anataka aupeleke wapi? Watu wengine bwana mpogo tu. Yani comment nyingine naiona ya Flozi Shazi amesema awe na 50, nyie tatizo lenu nini? Kitu gani kinawawasha? Agnes Pius Stein amesema Watanzania kweli aliyetuloga kafa, sasa umri una shida gani? Hebu kama hampendi kuzeeka mbona mnaogopa kufa? Yani nashangaa kila mtu anapenda kuishi ila anaogopa uzee. Naona comment pia ya Muna 4025 amesema anawahusu nini? Siwaelewi, awe mkubwa awe mdogo, cha msingi jiulizeni mnalingana naye, si pesa wala muonekano, mnamsakama mtu mnapoteza muda kweli kweli. Lakini Phil Nay amesema hata iwe 100, mbona mtoto mtamu tu yule, na anaonekana mbichi kabisa kuliko hata hawa ambao tunawaona. Lakini James TNM amesema haijalishi, hebu angalia picha hiyo vizuri utasema nani mzee hapo. Lakini Smike amesema miaka yake inakuhusu nini? Brian Pati amesema acheni wivu, kinawahusu nini? Watu wafanye kazi na si kufuatilia maisha au umri wa watu kihivyo. Hatuachi na hatuachani hatuachi kumshabikia by the way Zari. Kwa hiyo ni moja wa watu ambao tunampenda zaidi. Lakini comments nyingine ni ya Bia Focus amesema so kwani wao una waona wana shida gani? Umri is just a number, kwani mzee anakula kwako? Lakini Chani Flower amesema du, I say, yani watu wengine bwana, yani mtu unakosa cha kufanya kufuatilia umri wa watu. Limo Lydia amesema mwacheni Zari wetu jamani. Livin Jema amesema jamani, kuweni na huruma. Lakini Shadi Aliwanja amesema kweli da, umri wa watu unakuhusu nini? So hizo ni baadhi ya comments ambazo zimetokea chini ya kile ambacho alikuwa amekiandika bidada kuitwa Mange Kimambi kwamba design kama Mange Kimambi anasema Zari amedanganya umri kwa sababu ana miaka 40, lakini yeye anasema na miaka 38, kitu ambacho si cha kweli na kimempelekea mpaka kuzuiliwa kule Uingereza na inaweza ikapelekea penalty ya kuweza kuzuiwa kwenda Uingereza kwa takriban miaka 3. Hiyo ni moja ya story ambayo imetrend. Tukasema anyways, pia tukuletee wewe ambao unafuatilia story mbalimbali kuweza kujua kile ambacho kimehappen kwenye mitandao ya kijamii na kina trend pia. So dondosha comment yako hapo chini sehemu ya comments kama una chochote ambacho unaweza kuchangia katika hilo, then taruka na comment yako kujua kwa upande wako una mtazamo gani katika hili.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.